Na hii tufike mahara ni funzo kwa management za timu zote zetu katika Tanzania. Tufike mahala tuamini wazawa. Mimi naamini kama tutaamini, tukawapa facility zote ambazo tunawapa makocha wakubwa, mimi naamini wana uwezo mkubwa makocha wetu wa kufanya. Ramadhani Mgunda tulivyompa timu, kuipeleka timu kwenye robo finali, kwenye hatua za awali zote Simba tulishinda. Maana yake tulishinda away, tulishinda home. Maana yake nini? Anaonyesha ni mwalimu ambaye mwenye uwezo mkubwa. Tufike mahala na sisi mashabiki tupunguze maneno.
Kati ya nafasi ya kwanza na ya pili ipi ngumu?
Nafasi ya kwanza?
Na ya pili.
Mimi naamini zote sio ngumu tukijipanga vizuri. Kwa sababu hii ligi ni mara.
Kuna moja mnaigombania kwa ugumu, ya kwanza au ya pili?
Nasema sisi tunataka nafasi ya kwanza. Unajua kuna muda mwingine unatakiwa ujizungumzie wewe. Mimi manio nayo kwa sababu naheshimu sana mpira nini? Mpira wa miguu. Na iko siku ikifika mahala imani katika pap, kwa mujibu wa taratibu za sheria, kanuni za bodi ya ligi, tayari kwa kanuni huwa anatambulika kwa bingwa. Nitanyosha nini? Mikono. Lakini hivi sasa kama mnasema mbio za ubingwa Simba hawezi kuwemo, kwa nini bodi ya ligi mpaka hivi sasa haijamtangaza bingwa?
Kwa sababu nafasi bado ipo.
Na maana nikasema sisi wenyewe tunapambana katika hiyo nafasi. Na nimewaambia wachezaji wa Simba baadhi yao nilikuwa nazungumza nao. Nawaambia mmeuona uwanja huu, watu hawakuwepo. Sababu timu inakosa matokeo mazuri. Mkitaka mashabiki wawepo wajae katika viwanja, hakikisheni timu inafanya nini? Vizuri. Mimi naamini vijana wamenipokea, wameniambia tuachie sisi brother Kisugu kazi tunaifanya. Kikubwa tuombee tu dua, afya njema, waweze kufanya vizuri zaidi.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.